Siku ya leo ya tarehe 6 Oktoba, katika mkutano ambao umefanyika waandishi wa habari, ambapo wazungumzaji walikuwa ni msanii Ben Pol pamoja na msanii Darasa, ambapo Ben Pol amezungumza na waandishi wa habari katika kijiji cha Makumbusho, Dar es Salaam, na ametangaza uzinduzi wa albamu yake ambayo itakuwa ni albamu ya tatu inayotarajiwa kuzinduliwa tarehe 27 ya Oktoba 2023 pale Dodoma, huku ikiwa imepewa jina la Flamingo. Ben Pol ameeleza mengi na kuzungumza kuhusiana na albamu hiyo, huku akisema sababu za yeye kuachia albamu hiyo kwa kipindi hiki na akieleza sababu za kuita Flamingo albamu yake. Lakini pia kulikuwepo msanii Darasa ambaye alimsindikiza Ben Pol, na Darasa amehusika kama executive producer kwenye albamu hii ya Ben Pol, na alifunguka na kueleza moja ya vitu ambavyo vimesababisha yeye kushiriki ni kumheshimu Ben Pol, huku akiamini ana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa na kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika Afrika Mashariki. Ben Pol ambaye ameeleza zaidi kwamba katika uzinduzi huo anatarajia kwenda kusindikizwa na baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao watakuwa wengi, na hivi karibuni atatangaza list ya wasanii hao ambao watamsindikiza pale Dodoma kuwepo kwenye uzinduzi wake. Lakini pia la kuvutia zaidi ni kwamba Ben Pol amesema baada ya uzinduzi wa albamu hii anatarajia kufanya tour ambayo atazunguka mikoa 15, na katika mikoa hiyo anatarajia kuanza pale Arusha Novemba 3 mwaka huu, na baada ya hapo ataendelea na mikoa mingine kwa lengo la kuweza kuwasikilizisha mashabiki zake albamu hiyo.
Lengo kuu la mkutano huu ama lengo la kuwaalika ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau wote ni kuwafahamisha kuhusiana na uzinduzi wa albamu yangu mpya ambao unaenda kufanyika jijini Dodoma tarehe 27 Oktoba. Kwa hivyo hii ni fursa pekee ya kuwakaribisha wote wadau, ndugu waandishi wa habari pamoja na marafiki wote katika siku hii kubwa ambayo tunatarajia kuzindua album ya kwangu mpya ambayo itakuwa ni tarehe 27 Oktoba siku ya Ijumaa jijini Dodoma katika ukumbi wa Morena, na jina la album pamoja na details zaidi kuhusiana na album na album cover tutavizindua pia leo hapa hapa. Kwa hivyo tunavyoendelea tutaenda kwenye hatua hiyo ya kuzindua jina la album na cover pia kuitoa kwa mara ya kwanza. Album hii ambayo tunakwenda kuireveal leo, jina lake na cover yake, ni album ambayo imeongozwa na ndugu Sharif almaarufu kama Darasa, kama ambavyo mnamfahamu, kama executive producer. Ndio maana tuko naye hapa leo, sababu ndio muongoza hii project ya album ambayo tuna cover yake tunaenda kuzindua leo na jina, na uzinduzi wa album yenyewe utafanyika jijini Dodoma kama nilivyosema, na utaambatana na burudani ya live music ambayo itaongozwa na mimi mwenyewe kwa kushirikiana na Darasa pamoja na surprise kubwa sana, lakini pia tutakuwa na vikundi vya asili kutokea Dodoma. Na pia uzinduzi huu utaambatana na chakula cha jioni pamoja na burudani mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Uzinduzi huu ambao unaenda kufanyika Dodoma tarehe 27 utakuwa ni mwanzo pia wa tour ambayo itakwenda kuzunguka Tanzania nzima ikiangazia maeneo mbalimbali kama utalii na vile vile pia kuonesha vitu special, vitu vya kipekee vinavyopatikana Tanzania, lakini bila kusahau burudani katika mikoa 15.
Okay. Tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kwa sababu tunategemeana, nguvu yenu na nguvu yetu ndio inafanya tunafikia malengo yetu ya kila siku. So tunashukuru kwa muda wenu kuwekeza hapa. Hakuna kitu ambacho kinatosha kuwalipa, shukrani zinatosha zaidi kuliko chochote. Kwa hiyo mimi nitasema machache badala ya kidogo ambacho ndugu yangu amenishauri niseme. Machache ambayo mimi naweza kuongea kuhusiana na Ben Pol kwa sababu ndo lengo letu lilotuweka hapa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu na kuthamini talent yake kwenye level hiyo. Na wote tunajua kama waimbaji kama Ben Pol tunao wachache sana East Africa wenye uwezo mkubwa wa kuimba. So haijalishi pengine safari inaweza kuwa ndefu kwa kiasi gani au inaweza kuchelewa kiasi gani, lakini malengo ni lazima yafanikishwe na mipango ni lazima ifanywe, na tuko kwenye mipango kufanikisha Kuendelea kufanikisha malengo ambayo tunayafanya kila siku au tumejiwekea kwenye maisha yetu. So moja kati ya vitu ambavyo vinakuja ni album ya Ben Pol kama ambavyo mengi ameongea yeye. Mimi nimekuwa part ya kuhakikisha vitu vinakuwa ambavyo tunataka, ambavyo tuna plans, kwa sababu najua natambua uwezo wake wa Ben Pol. So tumejikita kwenye kutengeneza album yake ambayo nafikiri details nyingi tutazitoa. Album ina nyimbo mpaka sasa, nyimbo ambazo tumezi count, tuna nyimbo nyingi ambazo hatuwezi kuweka zote kwenye album. So tumeselect nyimbo zinaweza kuwa 8 mpaka 9 ambazo zitatoka, na humo ndani utamsikia Ben Pol ambaye unamfahamu na ambaye haumfahamu kwenye uwezo wake na talent yake, kwa sababu hana mpaka, hana limitation kwenye talent yake. Ni artist ambaye anaweza kufanya chochote. Tumeshirikiana na maproducer ambao amewahi kufanya nao kazi zamani na ambao hajawahi kufanya nao kazi zamani. So tunaamini mwendelezo wa safari yetu, tunaamini mwendelezo wa dream yake, dream zetu ni kubwa zaidi na zaidi, na kazi zitakazotoka zitaprove hiyo point, album itaprove hiyo point. Kwa hiyo mimi ni msemaji wa machache sana, kwa sababu part yangu iko jikoni sana. Mimi niko sana studio kwenye kuhakikisha beat ziko sawa, lyrics ziko sawa, Ben ana perform vizuri ambavyo inatakiwa kwa watu wake. So sina mengi sana ya kusema zaidi ya mimi niko jikoni sana. Mimi mwenyewe tu inanipa room ya kuonyesha kipaji changu kingine. Mimi nina kipaji zaidi ya kimoja. Mimi ni mtunzi wa nyimbo, pia naweza kusikia beat kwenye kichwa changu, naweza na uwezo wa kumsikia Ben kwenye engo ambayo pengine yeye hajajisikia na uwezo wake wa kuperform. Nikamwambia mzee, mimi naamini kuna hichi kitu kinaweza kufanyika, kuna hii idea inaweza kufanyika, kuna hii type ya muziki unaweza kutengenezwa, kuna hii kitu, yani na kitu zaidi ya kimoja ambacho pengine watu wengi wanakifahamu kama performer maybe au ni artist record ambaye ana record studio. Kwa hiyo ni nafasi ya mimi kutengeneza kitu kingine. Mimi na Ben ni familia, ni familia ambayo tuko kwenye hii line kwa miaka mingi sana. Toka Sikati Tamaa mpaka leo urafiki wetu umegeuka kuwa undugu wa damu kabisa. Tunashirikiana kwenye mambo mengi mengi muhimu. Hata lengo la kutuweka sisi pamoja ni kwa sababu tumeishi kifamilia sana. Ndio maana hata vitu havikuwa nani anamtafuta nani, nani yuko wapi, nani hayuko wapi. No, vinatokea kwa sababu tuko kwenye cycle ya kifamilia. I don't know iwe surprise au kwa sababu tunaongelea leo kuhusiana na album. So mimi na Ben tuna nyimbo zaidi ya moja. Pengine sio zote zitakuwa kwenye hiyo album, lakini mimi na Ben Pol tumerekodi nyimbo zaidi ya moja. Tumerekodi nyimbo nyingi sana ambazo kwa kuhakikisha wasanii wengine pia wanapata nafasi kuwekwa kwenye album yake, sio zote tutaziweka kwenye album hii ya kwanza. Nyingine zitakuja kwenye album yangu, nyingine zitakuja kwenye album yake nyingine. Lakini tumerekodi nyimbo zaidi ya moja, na kwenye album pia itakuwepo nyimbo nyingine ukiachilia tu Show Off. Hatuko hapo kucompete nyimbo na nyimbo. Unajua hata ukiweka wasanii wako watano hapo wakutajia nyimbo zao, nyimbo ambayo kila mtu anakuaga na nyimbo inamuintroduce kwenye market. Tupac anayo Dear Mama, lakini alitoa nyimbo nyingi nyingine, lakini nyimbo ambazo zilimpeleka kufanya worldwide, kila mtu akaamka asubuhi anasema hizi ziko na zinafahamika. Kwa hata sisi ile ilikuwa ni safari yetu ya mimi kusema ba okay, nimekuwa nikigonga sana kwenye milango, sasa navunja milango yenyewe. So ile ni breakout ya sisi kutoka tulikotoka kwenda kwenye market. Haijalishi tunatengeneza mziki wa kucompete na mziki. Tunaendelea kwenye career yetu, tunaendelea kwenye dream zetu. Baada ya mziki zimekuja nyimbo nyingi sana kama I Like It, zimekuja nyimbo nyingi sana kama Loyalty, sijui Nobody, nini. Hazikompete na mziki lakini ni nyimbo kubwa. So sirudi nilikotoka na kwenda mbele. Hata Ben ana nyimbo nyingi sana ukiacha breakout yake mpaka sasa hivi safari yake inaendelea. Kwa hata tukiwa studio sisi hatufikirii kucompete na nyimbo yoyote. Tuna deliver feelings zetu ambazo zinakuja kwenye wakati.